Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, baada ya kukutana na wageni ambao wameweza kutembelea studio za Cleo24 TV, tumefunga safari ya moja kwa moja kwa ajili ya kuangalia mzazi na pia kiongozi. Hapa tunaye mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT Tanzania kwa maana ya mkoa wa Mara, Nancy Msafiri, naye ataweza kuzungumzia juu ya mada ya leo, ambapo hii leo ni siku ya mama duniani. Naye ni mama, naye ni mzazi, pia ni kiongozi, na pia kiongozi ambaye anaongoza wanawake. Kwa hiyo tungependa moja kwa moja tuende kwenye mada ya leo. Leo ni siku ya mama. Wewe ni mama, ni kiongozi, unaongoza wanawake kwa maana ya wanawake wa UWT kwa maana ya mkoa wa Mara. Karibu.
Asante Cleo TV. Ninashukuru kwanza kwa kunipa nafasi ya kuelezea siku hii ambayo ni siku muhimu sana mimi kama mama, ambayo ni Mother's Day ulimwengu mzima. Ninapenda kusema namshukuru sana Mungu kunifanya mimi kwanza kuwa mwanamke. Ninajivuna kuwa mwanamke. Lakini katika mada hii tunaiangalia siku hii ya mwanamke na malezi ya watoto. Tunaiangalia siku hii ya mwanamke tukizingatia mila na desturi. Tukiangalia mila na desturi ni tamaduni ambazo zinamweka mtu kuwa huru na kufanya shughuli zake kama kawaida, akizingatia usawa, akizingatia ni nini anachotakiwa kufanya upande wa sanaa, upande wa imani za dini, upande wa kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Sisi kama wazazi kwa kizazi hiki tunaona kwamba yale maadili ambayo sisi tuliyazoea, mila na desturi ambazo zilikuwa ni tabia na mienendo mizuri katika jamii iliyokuwa ikizingatiwa na babu zetu, sasa hivi maadili yameporomoka. Yameporomoka kwa sababu inaonekana tumekuwa na kazi nyingi, akina mama tumekuwa na majukumu mengi kiasi kwamba hata familia tunashindwa kuziangalia vizuri katika swala zima la maadili. Ingekuwa ni vizuri sasa baba na mama katika familia wapange taratibu nzuri za kuhakikisha familia hizi zinakuwa katika maadili yaliyo mema kwa mustakabali mzima wa taifa letu. Na inakuwa ni vema sasa kuangalia kwa kuzingatia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Akina mama tupange muda, ni wakati gani tunaenda katika kutafuta kwa ajili ya familia zetu, na ni wakati gani tutakaa na familia zetu, hata mtoto anaporudi kutoka shule tujue kwamba je, amefundishwa nini? Lakini je, huyu mtoto ninapomwacha na dada wa kazi, je, anaishije? Ili tuweze kuzingatia maadili yaliyo mema. Na utandawazi umesababisha maadili kuporomoka. Utandawazi tumeacha watoto wetu wanajifunza tabia ambazo si maadili ya Kiafrika wala ya Kitanzania, na kufanya wimbi kubwa sasa la watoto, hasa watoto wa kiume. Zamani tulisema watoto wa kike, na sasa tunarudi kuzingatia watoto wa kiume kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao vizuri bila kurubuniwa. Mavazi, ukiangalia mavazi, watoto wa kiume wamebaki sasa wao kwa wao wanakuwa baba, mwingine anakuwa mama, tabia ambayo si maadili ya taifa letu. Tuangalie sasa mpaka shuleni, walimu watusaidie kuhakikisha watoto wanakuwa na maadili mema, wanaishi vizuri, wanazingatia zile taratibu ambazo zimewekwa. Tunajua zipo mila na desturi mbovu zilizopitwa na wakati, hizo tunaziacha, lakini zile ambazo zilikuwa zinatuweka katika maadili na msimamo na utaratibu wa kufanya kazi kwa kujituma, kwa kujitolea, kuongeza upendo, amani na mshikamano, tuendelee kwa taifa letu kuhakikisha kwamba vinaendelea kutawala. Sisi kama wanawake tuna role model wetu. Tunaye rais wa kwanza Tanzania mwanamke, lakini tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwanamke wa kwanza, lakini tunaye amiri jeshi mkuu mwanamke wa kwanza Tanzania. Hii ni kwa sababu Kiongozi wetu alilelewa kwa maadili yaliyo mema, na ndio maana anaweza kuhimili uongozi na kutawala na kujitoa kwa nguvu, kwa bidii, kwa hali yote, kwa taswira nzima ya kumbeba mwanamke, kuonyesha kwamba mwanamke huyu ni mwanamke shupavu, hodari na mwenye uwezo wa kufanya kazi zikaonekana. Amefanya mambo mengi makubwa ndani ya Tanzania. Ameimarisha uchumi, ameimarisha miundombinu, ameimarisha idara ya afya, ameimarisha kitengo cha maji, ameimarisha, yani ni mambo mengi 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 sana. Lakini kwa watoto wetu ili wasitangetange, ametoa elimu bure. Tunaweza tukasema ni elimu bure, lakini ni elimu bila malipo, kwa sababu hapo kuna mtu anayegharamikia elimu hiyo na si mwingine ni serikali. Kwa hiyo watoto wanasoma kuanzia la kwanza mpaka form 6, elimu bure. Tunamshukuru sana kwa hilo, na watoto wetu wataendelea kuwa na maadili. Lakini niseme mwanamke huyu ametuonyesha ushupavu na uhodari wa hali ya juu, na sisi kama Umoja wa Wanawake Tanzania tunasema UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, mitano tena tena, mitano tena, kwa sababu sisi tunamfata nyayo zake. Akiwa kama ni rais, bado ana uwezo mkubwa wa kuangalia familia yake. Yeye kwa kauli yake alisema, mimi ni mama na nina familia, ninapokuwa huku ninafanya kazi za kitaifa, mimi ni rais, lakini ninapofika kwenye malango yangu mimi ni mke. Kwa hiyo sisi wanawake lazima tuheshimu familia zetu na tuwe watiifu kuhakikisha kwamba familia zinaendelea kukua na kustawi.
Okay, pia tunavyojua wewe ni kiongozi kwa maana ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Mara. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Wito wako sasa kwa wanawake nao kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wana gombea nafasi mbalimbali na wao wawe viongozi, washiriki kwenye ngazi za maamuzi ili mwanamke aendelee kuaminika kama anavyoaminika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunapoelekea sasa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ninaomba chonde chonde wanawake wenye uwezo wa kuongoza, wanawake waadilifu, wanawake wapambanaji waweze kujitokeza katika nafasi hizi. Ndani ya mkoa wa Mara tunazo wilaya 7 na wapo wenye viti 7 ndani ya wilaya hizo. Ninaamini tumeshaambizana vizuri, tuibue, tuangalie wanawake wenye vipaji, wenye uwezo, tuambie wakagombee nafasi za zinazotokea za nafasi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndiyo, wapo wanawake waliothubutu na hata madiwani katika kata wapo waliothubutu na wameweza na wanafanya vizuri sana. Hakika mwanamke anapopata nafasi anaitumikia bila kujali hofu ya upinzani, bila kujali mapambano, yuko tayari kusonga mbele. Wanawake, ninawaomba kwa heshima na unyenyekevu kubwa tujitokeze ili tuweze kugombea nafasi hizo ambazo tunazifanya uchaguzi mwaka 2024. Ndio wakati, ndio huu.
Tunapoelekea mwisho, tunajua katika wilaya Tarime mwanamke ndo anaonekana kufanya kazi sana, hususan katika suala zima la uzalishaji. Hili swala limesababisha baadhi ya wanaume kushindwa kutimiza wajibu wao. Unadhani nini kifanyike na nini wito wao kwa jamii?
Kwa sababu wilaya ya Tarime, ni kweli wilaya ya Tarime wanawake wanafanya kazi sana. Wanaamka alfajiri na mapema kwenda kutafuta bidhaa na kuzileta sokoni ili kusaidia familia zao ziweze kustawi. Ningeomba sasa wanawake na wanaume tuwe na sauti moja ya kupanga muda na masaa kwa ajili ya familia zetu. Tusiache familia zikateketea. Baba anaamka alfajiri anaondoka, akirudi nyumbani usiku watoto wamelala, Hata mtoto anapoamka hamjui baba yake mpaka akalilishwe kwamba huyu ndio baba, kwa sababu hamuoni, haoni akishughulika naye. Kwa hiyo tuangalie, tupange masaa ya kukaa na watoto wetu, tukiwapa maadili mema, tukiwafundisha masomo ya dini, kwa sababu dini zinasaidia kuwaweka watoto katika mazingira yaliyo bora na yenye afya katika maisha ya ulimwengu wa sasa.